Samahani mzee Rwakatare, mtoto Doris ameshaamka, amezinduka tayari, lakini anasisitiza anataka kumuona mama tu. Hataki mtu mwingine yeyote aingie, anataka kumuona mama yake. Kwa hivyo mama yake ndo anatakiwa kuingia.
Ah, mke wangu, sasa hapa itakuwaje? Maana na mimi nahitaji nikamuone, lazima nimuone mwanangu. Haiwezekani ukaenda peke yako. Nesi, sikia, hata mimi nataka nikamuone. Ni lazima twende wote, mimi na mke wangu, tukamuone mtoto wote pamoja.
Hapana, haitawezekana kwa sababu amesisitiza sana anataka kumwona mama tu, hataki mtu mwingine yeyote. Na ukumbuke alikuwa amezimia, kwa hivyo hatutaki apate tatizo lingine tena zaidi.
Hapana, hiyo haiwezekani. Yule ni mtoto tu na bado ataendelea kubaki kuwa mtoto. Lazima twende wote tukamuone. Nampenda sana mwanangu.
Sawa, twendeni mkamuone.
Hey Daddy, go away, go away, I hate you.
I'm sorry mwanangu Doris. I'm so sorry. Mimi nimeshabadilika.
Nimesema sitaki kukuona. Usiniambie chochote. Ondoka.
Doris mwanangu, msamehe baba yako. Amebadilika kabisa sasa hivi. Halafu isitoshe yeye ndiye aliyekuokoa. Amekukuta huko ukiwa umezimia na uko katika hali mbaya. Ni yeye ndiye aliyekuokota na kukuleta nyumbani na tukakuleta hapa hospitali. Ni yeye ndiye aliyekubeba na kukusaidia. Msamehe, amebadilika sasa hivi. Ni kweli anakupenda mwanangu. Msamehe babako. Kumbuka siku zote na kufundisha, jifunze kusamehe. Samehe 7 mara 70 mwanangu.
Sawa mama.
Kwani umemfanya nini mtoto wako mpaka anakuchukia kiasi hicho? Ha, yaani baada ya kuinua uso wako, he, nimeshangaa. Kwani wewe sio mzee Rwakatare? Wewe uliyekuwa afisa katika Wizara ya Nishati na Madini? Ha, wewe?
Ndiyo mimi. Kwani vipi daktari?
Ha, vyombo vyote vya habari, redio na televisheni zilikuwa zikikuongelea wewe asubuhi hii ya leo. Haukusikia?
Sikusikia. Nilikuwa nahangaika kwa habari ya binti yangu. Imekuwaje, wanasemaje?
Je, una taarifa kwamba kuna mauaji yametokea katika kituo kikuu cha polisi? Inasemekana kwamba kuna askari amekufa pale, ameuawa na silaha nyingi zimeibiwa na majambazi. Na ametajwa kwamba jambazi mkuu alionekana pale ni wewe hapo. Kwa hivyo uko hatarini, wanakusaka. Pia kuna gazeti hapa limeandika ujambazi kituo kikuu cha polisi, silaha zaibwa na Rwakatare ahusika. Ngoja nikuonyeshe.
Ee, Mungu wangu.
Na imeeleza atakayekukamata atapewa zawadi nono, kwa sababu kitambulisho chako kimeonekana kipo pale pale polisi.
Ha, ni kweli? Hey, sikioni kitambulisho changu. Kitambulisho changu sikioni. Lakini hii yote ni kwa sababu nilikuwa namuokoa mtoto wetu. Kama nilivyokusimulia, nilimuokota kule na mapolisi wenyewe ndio waliokuwa wakimbaka. Kwa hivyo kitambulisho changu kilianguka pale. Sio kweli kwamba mimi nilimuua yule askari. Hapana. Hapo wamebadilisha maneno. Mimi sijaiba silaha. Mimi sio jambazi.
Unasikia ving'ora vya magari ya polisi vimeanza kulia huko nje, vinakutafuta wewe.
Ha!
Simama hapo hapo ulipo. Nyosha mikono juu. Uko chini ya ulinzi.
Mi sio jambazi jamani. Mi sio jambazi. Nihurumieni jamani. Oh, mnanipeleka wapi jamani?
Na kupeleka mahakamani moja kwa moja, hilo halina mjadala.